Visha ndo kunaga Shaolin kama mimi, so tuweke majigambo chini, kaa kisha tathmini bila kinyongo, ndo utaelewa namaanisha nini. Ndani ya kizazi cha tatu cha game ni vita nawafikisha wana kilele ambacho hajaifika demo bro. Usiniletee ushemu kwenye maiki, maana huwa ni dakika moja kuleta kichasi angalii sehemu. Hivyo watazamaji wasio na akili unichukia, kajambazi kwenye movie ya kuzunisha dwanalia konabo kandia rappers wanaoaminia sio kisanga tu, Shaolin ni balaa la dunia. Kwa hiyo usiniletee usela kwenye michano na maandishi, kunizidi ngumu ka kuokota laki jela, pata movie bila trailer, hii ni live bila chenga, bila dola mi na mvuto wa mistari kwa masela. Sikiza, baada ya kuzama naibuka na mada bro, tega sikio moja la kuchomekea chaji, ni gari sana pia naitumia kama mtaji. Simu yake nafanya pate mabwana, anavyoringa nayo utadhani wenzake hawana. Sikiza, wajanja wanaiminya kwa vidole hivyo kali mpaka wenzie wanataka wampole. Alipiga baba, alipiga kaka, dada alidata ile siku alivyopiga kaka. Sikiza, simu ya dada huwa ipigwi na madola, maana ni kali na nje na kava la madola. Aliniambia bila simu aishi mjini, haiachi nyumbani muda mwingi na kaa mwilini, ina jicho la kamera mzee kali kinoma ko fungua bluetooth uone anavyorusha ngoma, alipige watu 10 alivyolewa chamu. Nikadata bro, simu dada leo sifahamu, ila Mbeya simu ya dada ndo noma, haina internet ila bado inasambaza ngoma, haijawahi zima chaji mzee, daily ipo on, afu kila siku lazima ichomeke earphone. Anajigamba kuwa na bonge la simu, hata kama zipo nyingi, yake ndio bidhaa adimu, maana sio ya tochi wala sio ya tachi. Wengi wanapiga ngumu kutumia kuchati. Simu yake nenda nayo mpaka shule, walimu wakipiga wanamwambia asome bure. Kuna siku nililewa kuitumia nikamkataza, alinijibu bila simu yangu haupati ada. Kiukweli ni nzuri simu aina ya Enchi, nadhani ingekuwa inauzwa dukani ingekuwa bei. Maskini hajawahi kupiga, so namaanisha mara nyingi wanaopiga ni watoto wa ubei. Sina masihara mingi chana, wengi wanakufa plesure, ni mfano Juma na Tule kwenye show zangu ibuko pate zangu future. Skiza, mimi nina price story kwenye kichwa, so sitaki kutunga vichunga kidogo, mimi natunga more stori za kitozi ndo sifagili na wala sishangili, sionekane da, niko Mbeya home, niko nato nani paki ya vina, ukishiwa mistari njoo chukue mindo banki, nenda sawa na time kwenye rap, mi sijachelewa, Shaolin naiwakilisha sua side. Skiza, hakuna wa kushinda hii power, tabaki kuwa chini nkiwa juu kama toweli. Wenzako ndo wanajua mimi ni dangeri, so wanahama nikifungua vile manaberi. Sikia, naitwa Shaulin Senatori, naandika vigumu mpaka nimeiua memory, mtabaki kuwa numberi one. Na hii ni ngumu babu, sio nyepesi. Hii ni sumu kwenye life, so kani ngumu usisikize boy, niachie mimi na wife, piga simpire brother, utaungua. Leo nipo moto mpaka na sau kusubu skribe, utahisi paperi wanavyonihama na nguvu ya jua, siishi kishamba kama bateri. Shaolin fundi na ndio mjenzi wa mistari ya fungi chana mitani usema Shaolin mastery. Sikiza, kuandika hivi so simple, rap nimeioa ko haiwezi kuwa single, hip hop in vivo bro, so nikitaka niwa uwe cheleweshi buti one miki mide, wanaojua mingi generally wanakaa kimya, wasiojua ndo wanahoji na kuzituma ideali. Bila chenga leo mkali nipo live, goma litapenya bila ejo. Habari kwa naotisha zaidi ya kifo pande zangu cha mtoto, natisha zaidi ya kuishi miaka mjini. Nimekulia mjini, wakaniita jembe la sikujua maana yake nini. Niona wananiona mshamba, maana wajanja hawalimi, kumbe hapana bro, naitwa jembe kwa kuwa na mpini. Basi dele na wana tunakaa, zinapigwa story za hapa na pale about ndugu na jamaa, moja kiwemo la nimemsahau jina, yeye alikuwa anapenda kuleta stori za kiutu uzima, namna maisha yanavyokwenda, eje lituzidi. Kwa hiyo mengi alitueleza yakiwemo kuchekesha na tulienjoy mpaka basi, mana tuliofichwa fichwa yalituelezea waziwazi kwa kuna safari maishani ambayo usafirishwi na wazazi, na hiyo safari ni hatari, sio kijua kiundani, kila mara utatamani kusafiri kwa ajili ya kurefresh mwili. Aliendelea kwa kusema sio fupi wala ndefu, ila unaweza safiri hata peku ukafika.
Utata upo, kama ni mgeni kuwa mpole, ni lazima utafutwa kukufikisha. Anatuambia kwa kusafiri raha sana ye. Alistajabu mengi siku ya kwanza alipagawa na safari, na ni sababu tu kuwahi safiri, alishukia kituo cha kwanza kabla ya kituo cha pili. Anakumbuka kuwa alinjoi kufika na hiyo siku hakuamini hadi anarudi Kiomboi. Alichoka kiasi fulani sababu ya safari ambayo hajaisafiri, na kwa wanaye kawando story. Miaka ilienda kusafiri akeka dili, sio mara moja kwa siku anasafiri mara mbili, na usafiri tofauti, ruti fupi, ruti ndefu, anazungusha pa sina kujali, anachosha mwili. Alikuwa na dili, anatuambia hela alizokuwa anapata zote zilishia kusafiria. Shida ni nini? Raha za safari ilimuingia ndani ya damu, kwa kusafiri akeka fahari. Asante.